Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa letu na mashekhe zetu walituambia idha hudhifa harfun min alkalimati almawzunati hudhifa ma yuqabiluhu fil mizan. Walituambia mashekhe zetu idha hudhifa harfun min alkalima, pindi ambapo inapoondolewa harufi moja katika neno, sawa, tena almauzunati, neno ambalo lilowekwa katika mizani ya sarfa, hudhifa ma yuqabiluhu fil mizan, basi huondolewa kile ambacho kinachokabiliana na harufi iliyoondolewa katika mizan. Maana yake itatazamwa harufi iliyoondolewa kama ni faul kalima, basi inaondolewa fe, yani kama ni aini inakuwa imeondoshwa aini katika hali za namna hiyo. Wa ala hadha, na katika hali ya namna hii sasa, takunu kalimatu khudh, limekuwa neno khudh ala wazni ul, katika uzani wa ul. Tunakwenda sawa? Neno khudh uzani wake ni ul, maana yake ainul kalima wa lamul kalima, aini ya neno na lam ya neno. Fe iko wapi? Fe iko wapi hapa? Imeondoshwa. Kwa nini? Ndo anasema itapoondoshwa harufi moja katika neno lililopimwa katika mizani ya kisarfa, basi huondoshwa harufi inayokabiliana nayo katika mizani, na katika hali ya namna hii neno huja katika mfano ufuatao: khudh. Ukitumia neno khudh, maana yake chukua. Hili neno ala wazni ul, uzani wake ni nini? Ul. Sawa, ambapo tunajua aslul yani kwa maana yani sarfa inapima kwa kitendo faala, ambayo ni faul kalima, ainul kalima na lamul kalima. Lakini sasa hapa fe hakuna, kuna aini na nini na lam, na ul, khudh ul, khudh ul. Tunaona sawa? Kwa hiyo huu ndio uzani wake. Lakini wa kalimatu bi', na neno bi' uza, bi' uza, bi' uza ala wazni fil, wazni wake ni nini? Fil. Wazni wake fil. Kwa nini? Ukitazama hapa unaona kuna aini alkalima hapa, aini hakuna eh?
Kuna faul kalima na lamul kalima. Idha hudhifa harfun min alkalimati almawzunati hudhifa ma yuqabilu fi lmizan. Maanake hapa pameondoka nini? Fe, pameondoka aini ya neno. Bi, uza, ala wazni fil. Wa kalimatu qul, na neno qul, sawa, ala wazni ful, wazni wake ni ful. Ainul kalima hakuna, sawa, kuna fe na lamu, kwa sababu aini imefanyaje? Imeondoshwa. Sasa kuna sababu za kuondoshwa kwake, sawa. Kuna sababu za Imma inaweza ikaondoshwa kwa sababu ni harufi miongoni mwa harufi za illa, yani harufi yenye mabadiliko, labda kutokana na haraka zilizokuwa za harufi ya nyuma yake.
kuondoshwa kwake.
Imma inaweza ikaondoshwa kwa ajili ya uzito na utamkaji na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wa kalimatu sifatin, na neno hili linalosomeka sifatun ala wazni ilatin, sawa, sifatun au illatun, sawa, katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, tunakwenda sasa katika tasrif tuweze kufahamu kwa ufasaha. Ukisema khudh, aslul kalima o asluhu akhadha. Tunakwenda vizuri? Khudh, chukua, hii ni fi'lul amri, sawa. Asluhu, asili yake akhadha, alichukua. Tunakwenda sawa? Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli ya'i lmudari'i fasara ya akhadhu, ya akhadhu. Tunakwenda sawa? Thumma uskinat fa'ul kalimati litamami bina'il wazni fadumma ainul kalima liannahu min babi nasara yansuru fasara ya'khudhu, ya'khudhu. Tunakwenda sawa? Ndo sarfa hiyo ujue. Thumma hudhifat ya'ul mudari'i lian yakuna fi'lu al-amri bisigha fasara ikhudh, fasara ikhudh, fasara ikhudh, ikhudh, ikhudh. Sawa, hii hamza ina sikne. Je, katika maneno ya Kiarabu ikija hamza ina sikne inasomeka? Fahudhifat fa'ul kalimati lithiqaliha, ikaondoshwa fe ya nini? Ya neno kwa uzito wake. Fasara khudh, likabaki neno khudh. Tunakwenda sawa? Sasa wa huwa fi'lu ala wazni ul, wa huwa fi'lu ala wazni ul bihadfi fa'il kalimati, kwa sababu pameondoshwa fe ya neno. Tunakwenda sawa? Mnanielewa vizuri hapo? Yani wataalamu wa sarfa wanasema pakiondoshwa harufi miongoni mwa harufi, basi inapimwa ile harufi iliyoondolewa. Kwa kuwa hii harufi hapa imeondolewa ni fe ambayo ni hamza, ambayo ni fe ya neno, maana yake neno limebakia khudh. Kwa kuwa neno limebakia khudh, maana yake ni wazni wa ul, maana yake ainul kalima na lamul kalima ndizo zilizobaki. Fe imedisapia lithiqaliha, kwa sababu ya uzito wake katika neno. Tunakwenda sawa? Tunaenda vizuri hapo? Lakini ukija katika neno bi', uza, aslul kalima akipatia mtu hapo nampa hela. Bi', uza, aslul kalima hakuna hiyo. Aslul kalima, asili ya neno inakuja hivi ba a ba a. Hii ni fi'lul ajwaf, sawa. Ba aslul kalima, bi aslul kalima baa baa. Hadha fi'lu thulathi
Mujarrad.
sawa. Fazida fi awwali alya'u lilmudari'i, sawa. Aslul kalima tunasema nini?
Baa.
La, aslul kalima inakuwa bayaa. Bayaa. Hii baa ndivyo inavyoandikwa, lakini asili ya neno ni bayaa. Sawa? Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alyau lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara yabayau yabayau yabayau. Tunakwenda sawa? Thumma uskinat fau lkalimati litamami binai lwazni fasara yabiyau yabiyau yabiyau. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Thumma kusrat ainu lkalima, yani thumma kusrat ainu lkalima liannahu min babi daraba yadribu fasara yabiyiu yabiyiu yabiyiu. Tunakwenda sawa mzee? Fanuqilat harakatu aini lkalima ila fai lkalima liannahu harfun mu'tallu wama qablahu harfun sahihun fasara yabiu yabiu yabiu. Tunakwenda sawa? Thumma hudhifat alyau lilmudari lian yakuna amru bisighati fasara bi bi. Sawa. Fahudhifat ainu lkalima, fahudhifat ainu lkalima liannahu litahfifi watafsihi fasara bi bi uza. Tunakwenda sawa? Hichi kitendo kinaitwa mara nyingi kinapokuwa kitendo cha ajwaf katika uzani wa yani, kikiwa na yeye hapa yabiu au baya, kinakuwa katika uzani wa daraba yadribu, baa yabiu, daraba yadribu. Lakini kuna kitendo qul, sema, qul, sema, aslul kalima qawala qawala. Sawa. Kwa hiyo kishakuja neno qawala, kitendo kikiwa ajwafu ya ia, yani ajwafu ya ye, kinakuwa katika uzani wa katika mlango wa dharaba yadhiribu. Lakini kikiwa ni ajwafu wawiyan, yenye asili ya wao, inakuwa katika babi ya nasara yansuru. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo qul asluhu qawala, hadha fi'lu thulathi fazida fi awwalihi alyau lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli lyai lmudari'i fasara yaqawalu yaqawalu. Thumma uskinat fau lkalimati litamami binai lwazni fasara yaqwalu yaqwalu. Fadumma ainu lkalima liannahu min babi nasara yansuru fasara yaqulu yaqulu. Fahudhifat alyau lilmudari'i lian yakuna amru bisigha fasara qiyulu qiyulu. Fahudhifat au fanuqilat harakatu ainu lkalima, fanuqilat harakatu aini lkalima ila إيه؟ Ila fai lkalima fasara qulu. Neno limekuwa alisomeki qulu, kwa sababu lam kule pia ina nini? Ina sikne qulu. Sasa sikne ngapi? Thumma hudhifat alwaw au hudhifat ainu lkalima litakhallusi anil ittiqai sakinain fasara qul. Wa dhammatu qablaha dalilu ala alwawi almahdhuf. Hii dhamu hapa ni dalili ya wau hapa iliondoshwa.
Na hii ya biu bi, hii kasra hapa ni dalili kwamba hapa kuna ye ifanyaje, imeondoshwa katika hali za namna yetu. Tunakwenda sawa? Ndio wataalamu wa sarfa wanasema idha hudhifa harfun min alkalimati almawzuna hudhifa ma yuqabiluhu fi almizan. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana watu tunaposoma Qur'ani, tunaposoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, lazima tuyasome ala dhawil sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu, mambo yaende vizuri biidhnillahi lkarim. Tusemeni insha Allah. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, kitabu tunachosoma hiki hapa kinachoitwa As-Sarful Kafi. Kitabu hiki ni mujarrab kwa wale ambao bila shaka wana wazee wa PDF, mtakipata katika PDF zenu huko, lakini madukani vinapatikana kwa wingi tu inshallah. Hiki ndio kitabu tunachosoma. Allah tujalie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.